Kuzuia ajali, uharibifu na hujuma za miundombinu ya reli inawezekana.
Ndiyo, inawezekana. Ni wazi kampeni hii itakwenda kuleta matokeo chanya kwa wananchi, hasa katika maeneo ambayo huduma za usafiri za treni zilikoma zaidi ya miaka 25, ikiwemo mikoa ya kaskazini kama vile Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Huu ni ujio wa treni ya abiria ikianza safari zake baada ya miaka 25 tangu kuacha kutoa huduma hii. Mamia wananchi wanafurahi wakiamini treni ni mkombozi kwa wananchi wanyonge. Mfano, daraja la tatu kukaa ndani ya treni yetu ya Deluxe ni shilingi 16,500 tu, huku wananchi wanaokadiriwa kufikia 10,000 wakisafiri na treni yetu kutoka Dar es Salaam hadi Moshi katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka jana hadi kufikia mapema mwezi Januari mwaka 2020. Lakini pamoja na kuanza kwa huduma hizi za usafiri, suala la usalama ni muhimu sana. Wapo baadhi ya madereva wa magari na vyombo vingine vya moto hawazingatii sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kutozingatia vivuko vilivyopo kwenye makutano ya barabara na reli, huku wengine wakitajwa kutaka kuihujumu miundombinu hiyo, hasa kwa kuweka mawe katikati ya reli kwenye reli ya Tanga Moshi.
Labda tu ni watu tu binafsi kwa mawazo yao. Mtu anadiriki badala ya kula sikukuu vizuri tarehe 25, watu wameenda kutega mawe tarehe 25, siku ambayo watu wengine wanaingia makanisani kutubu kwa mwaka mzima yale aliyoyatenda. Sasa tena anaongeza mzigo mwingine kwenda kuchukua mawe makubwa na kutega kwenye reli, na treni yetu ilikuwa inatembea inaenda huko. Ni kitu cha ajabu sana, sijui ni Watanzania wa aina gani. Lakini tunatofautiana mawazo.
Katika hatua nyingine, mkuu wa kitengo cha usalama katika miundombinu ya reli kutoka shirika la reli Tanzania, Mhandisi Maizo Mgezi, anazungumzia sababu zinazoweza kupelekea kutokea kwa ajali katika usafiri wa reli.
Na nianze kwa kusema tu, kama mnavyojua, usafiri wa treni unahusisha watu wengi kwa mara moja, lakini pia na mizigo mikubwa kwa mara moja. Kwa hiyo pale ikitokea ajali, manake tunapata hasara kubwa sana ambayo inaweza kupelekea majeruhi na vifo vingi ama hasara kubwa ya mzigo, lakini pia na treni zenyewe ni za thamani kubwa za mabilioni mengi na miundombinu ina thamani kubwa. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa katika hii kampeni ambapo tuweze kuwaelimisha wananchi kule ambako reli inapita waweze kuwa na tahadhari za kuhakikisha kwamba huduma za treni zinafanyika kwa usalama. Kuna ajali za aina mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea, mengine siwezi kurudia, wenzangu wameelezea, ambazo zinatokea katika reli. Treni inaweza ikapinduka, treni yenyewe, lakini inaweza akatokea akagongwa mtu au tukagonga gari kwenye vivuko. Haya yote yakitokea yanasababisha hasara kubwa. Lakini pia jambo lingine linaloathiri sana miundombinu yetu kama ilivyoelezwa ni matumizi mabaya ama shughuli za kibinadamu ambazo zinapelekea miundombinu yetu kuzolewa na mafuriko. Sasa hii naomba liwe vizuri kabisa kwamba binadamu wanafanya shughuli za kibinadamu halafu zinasababisha mafuriko kwenye reli.
Jeshi la polisi kikosi cha reli Tanzania kinadhihirisha ushupavu wake katika kuwachukulia hatua wahusika wote wanaohusika na uhujumu wa miundombinu ya reli.
Matengenezo yake yanakuwa ni mabilioni ya fedha ambazo ni fedha za walipa kodi, fedha.
Nilituma kikosi kazi njia panda ya Ruvu kwenda Wami. Walifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Isihaka Msangi akiwa na gari namba T 943 AJR akiwa amebeba vyuma chakavu ambavyo ni mali ya reli. Huyu hana akili timamu, maana wenye akili timamu hawezi akafanya hivyo. Anabeba vyuma chakavu kuvipeleka kusikojulikana, huku anajua yeye mwenyewe faida yake. Mfano wa pili ni tarehe 13 mwezi wa 12 huko Ruvu Station, bado alikamatwa mtu anaitwa Fikiri Saidi akiwa na reli. Tukisema reli ni njia ambamo treni ndio linapita, akiwa na reli. Uwezo kusema amepotea njia, huyo amedhamiria.
Sasa Veronica Sudai ni mkuu wa kitengo cha sheria kutoka shirika la reli Tanzania, ambaye anafafanua sheria namba 10 ya reli ya mwaka 2017 kifungu cha 79(1) kinasemaje kama mtu atakutwa na hatia ya kuhujumu miundombinu ya reli.
Mtu yeyote atakayekuwa ametenda makosa ya kuharibu miundombinu ya reli, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenye hifadhi ya reli, atakuwa ametenda kosa na adhabu yake ipo chini ya kifungu cha 79 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya reli, ambacho adhabu yake ni kwa mujibu wa faini atalipa faini isiyopungua milioni 50. Faini isiyopungua, kwa hiyo inaweza ikawa zaidi ya hapo. Kwa hiyo minimum ya adhabu ya wewe kwenda kuweka jiwe tu la kusababisha mambo mengine yakatokea kokoto kwenda kuiba pale, adhabu yako itakuwa ni faini isiyopungua milioni 50. Lakini inaweza ikawa zaidi, inategemea mahakama, kwa sababu ndio chombo kinachotoa haki kitasema nini, lakini haiwezi kuwa chini ya milioni 50. Lakini pia inaweza kuwa kifungo kisichopungua miaka 3, kisichopungua, yani miaka 3 ndio miaka ya kuanzia. Kwa hiyo inaweza ikawa zaidi au inaweza ikawa vyote kwa pamoja, yani kifungo pamoja na faini.
Leodiga Lazaro ni afisa masuala ya kijamii kutoka shirika la reli Tanzania. Yeye anazungumzia namna ambavyo wamekuwa wakishiriki kwenye kampeni hiyo kwa lengo la kutatua changamoto zinazoibuka kwenye miradi mbalimbali ya shirika la reli.
Au masanduku ya maoni ambayo yanapatikana katika station mbalimbali, au fomu za kusajili malalamiko ambazo tumekuwa tukizigaa katika ofisi za serikali za vijiji pamoja na kata katika maeneo yote ambayo reli inapita. Tukishapokea ile taarifa, sisi ambacho tutakifanya, hatua ya pili ni kuchambua na kuona na kutoa kipaumbele ili kuweza kubaini kiini hasa cha lalamiko na mtu ambaye ni maalum kwa ajili ya kwenda kuishughulikia, kwa sababu wakati mwingine tunapokea malalamiko ambayo yanahusu taasisi zingine ambazo ziko nje ya mfumo wa shirika la reli. Lakini kwa zile ambazo zinahusu shirika la reli, maana yake ndani ya shirika kuna vitengo vingi ambavyo kwa pamoja tunashirikiana kwenye kushughulikia hayo malalamiko au hizo changamoto. Kwa hiyo sisi tukishatambua tunaipeleka kwenye kitengo husika ambacho kitawajibika kwenye kutolea ufafanuzi. Baada ya hapo kuna swala la kufanya uchunguzi. Kuna taarifa zingine lazima tufanye uchunguzi kwa sisi kutuma vikosi vyetu kwa kushirikiana ndani ya shirika, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi zingine nje ya shirika katika kufanya uchunguzi na kubaini kiini hasa cha tatizo na kuja na suluhisho.
Kufuatia kuyafahamu hayo yote, sasa kampeni inatangazwa rasmi na kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Focus Makoye Sahani.
Shirika la Reli Tanzania limeandaa kampeni maalum ya kutoa elimu ya uelewa kuhusu usalama katika reli ili kuepusha ajali, uharibifu na hujuma katika miundombinu na kusababisha vifo, majeruhi na hasara inayotokana na ulazima wa kutengeneza maeneo yetu ya njia ya reli. TRC tunazindua kampeni ya usalama katika reli ambapo TRC inawaomba wananchi, taasisi zisizo za kiserikali, viongozi wa serikali kutoka ngazi ya vijiji mpaka mkoa na taifa, pamoja na wanasiasa. Kwa pamoja tunaguswa na madhara ya kukosekana kwa usalama katika reli, kwani ajali ikitokea itahusu wewe binafsi, ndugu, rafiki ama Mtanzania mwenzio. Ili tuweze kuimarisha usalama katika reli, inapasa kila mwananchi na mdau kwa nafsi yake awe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yafuatayo yanafanyika. Kwanza, madereva wa magari, pikipiki na baskeli wawe waangalifu wanapoelekea kukatisha vivuko vya reli. Tuna vivuko mbalimbali, kila sehemu kuna vivuko. Kwa mfano sasa kule, kwa mfano Tanga, Moshi, Arusha kule kuna vivuko vingi tu ambao tumeshuhudia kosa kosa ya magari ya watu binafsi. Muhimu kuheshimu alama zote zilizowekwa kwenye makutano ya barabara na reli. Kulinda vifaa vya miundombinu ya reli kwa kujiepusha na wizi, Pamoja na kutoa taarifa ya viashiria vya mtu yeyote anayehujumu au kuiba kifaa chochote cha reli. Kama nilivyoeleza mwanzoni, watu wengine wamediriki kwenda kufungua zile nati za kwenye mataruma ya reli. Kujiepusha na uharibifu wa mazingira unaopelekea miundombinu ya reli kuharibiwa na maji ya mvua. Wananchi wajiepushe kufanya shughuli za kijamii pembezoni mwa reli, kwenye hifadhi yote ya ardhi ya reli ya mita 60 njiani, kwenye mipaka ya stesheni pamoja na karibu na kingo za mito. Watu wengine wanafanya shughuli za kijamii kando kando mwa reli, ambayo unakuta kwamba inaathiri sana yale maeneo ya reli. Kutoa taarifa ya viashiria vyovyote vinavyoweza pelekea kuathiri usalama wa reli vilivyoelezwa hapo juu. Tunatoa rai kwa wananchi, madereva wote wa vyombo vitembeavyo barabarani wanaoishi kando kando ama kusafiri katika ushoroba wa maeneo ambako reli ya TRC inapita na kuna vivuko vya reli katika mikoa ya Tanzania kwa kuzingatia usalama wa reli. Tunashukuru sana kikosi chetu cha polisi kinashirikiana sana na MRPC wa mikoa ya Kilimanjaro, kuna Tanga, Morogoro kuhakikisha kwamba vikosi vya ulinzi na usalama vinasimamia. Pamoja na mikoa mingine, naomba kusisitiza kuwa baada ya TRC kuanza kupeleka treni ya abiria na mizigo Moshi, wananchi na madereva wanaosafiri katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Arusha wawe makini zaidi, kwa kuwa njia hiyo iliacha kutumika kwa muda mrefu na kupelekea wananchi kutofuata taratibu na sheria, hasa katika makutano ya barabara na reli. Huko muda mrefu reli ilifungwa miaka kwenye abiria takriban miaka zaidi ya 20 tulikuwa tupeleke treni. Kwa hiyo sasa hivi watu inawezekana, pamoja na kwamba kuna alama ambazo tumeweka zile level crossing signboards tumeweka, lakini watu nakuta kwamba hawazithamini au hawaziheshimu.
Lakini je, kampeni hii itaendeshwa vipi? Jamila Mbaruk ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano kutoka shirika la reli, anafafanua.
Kwenye television na kwenye radio tofauti tofauti, lakini tofauti na hivyo pia kwa kushirikiana na kitengo cha usalama katika njia ya reli pamoja na kitengo cha masuala ya kijamii, huwa tunafanya kampeni hizi kwa kuwatembelea wananchi wa Tanzania sehemu ambazo reli yetu inapita. Na mwezi wa 12 tulikuwa na kampeni ya uelewa kuhusiana na usalama katika njia ya reli, kuhusiana na miradi yetu. Tumemaliza mwezi wa 12. Sasa hivi pia tumeanza rasmi leo hii. Kampeni yetu itahusisha na swala zima kwanza la kutembelea vyombo vya habari tofauti, lakini tofauti na hivyo pia tuna safari ya kwenda kukutana moja kwa moja na wananchi wa Tanzania, kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya usalama katika njia ya reli.
Kampeni hii inakwenda kutoa elimu kwa kila mwananchi kutambua, kuthamini na hata kulinda miundombinu ya reli. Kikubwa hapa cha kuzingatia ni sheria namba 10 ya reli.
TRC kuzuia ajali, uharibifu na hujuma za miundombinu ya reli inawezekana.
Hakika ikithibitika bila shaka yoyote kwamba umehusika na uharibifu, uhujumu wa miundombinu ya reli, basi sheria ya reli namba 10 itachukua mkondo wake, ikiwemo kifungo kisichopungua miaka 3 au faini ya shilingi milioni 50 au ikiwezekana vyote viwili kwa pamoja. Tuchukue hatua, tuchukue tahadhari, tujiepushe na uharibifu wa miundombinu ya reli. Kutoka hapa makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.